Zari ukimwona kwenye mitandao ya kijamii, Dida wewe mnene, lakini Zari unayemuona live uso kwa macho, Hasha Boko huyu hapa mnene.
Juma wewe.
Umeelewa vizuri Dida?
Tuna kwa Zari vile ambavyo tunamuona kwenye mitandao, lakini hata alikuja hapa tuliona na tukapiga naye picha
Yes, Zari mnene, amenenepa. Yeye alikuja tu tulimuona. Picha mnene.
Lakini hakuwa mnene kihivyo bwana.
Sio kivile.
Sio kivile, lakini ndio mnene. Unajua mtu ambaye ushazoea kuwa naye tu English figure, mwanamke mwembamba, leo hii unakuja kumuona mnene, kuna ile appetite inapotea.
Kwa hiyo ile figa ambayo tunaiona
Zari ni mtu wa kupanic haraka, eh?
ndio ulikuwa unampanikisha.
Yaani haraka. Zari ni mtu wa kupanic haraka. Alafu kitu kidogo tu. Sasa hivi inasemekana, sijajua, sijafuatilia, lakini inasemekana kwamba Zari kamunfollow Mama Dangote kwenye mtandao wa Instagram.
Sababu gani?
Sababu hazijulikani. Mama watu hajafanya chochote cha kumkwaza yeye.
Sasa sisi tunapokea mtoto.
Umeelewa vizuri?
Alitaka Mama Dangote asimpokee mtoto.
Maybe
Kwani Mama Dangote kafanyaje?
Ni mtoto wa mtu. Kafanyaje?
ndio mimi najiuliza mpaka sasa hivi sipati. Hapo sasa ndio nakwambia hivi Dida, ndio maana nasema hivi inawezekanika kwa sababu Zari ni mtu mwenye mihemuko wa kuwa panic haraka.
Uliangalia kweli kama unfollow? Inawezekana hata sasa hivi ukienda kuangalia kama unfollow Diamond, Esma wote kawaida.
Yes. Kawaida kwake. Diamond, wazazi wenzie wote. Umeona Zari ameshajiweka kipaumbele kwamba mimi is top katika wote.
Amejiweka yeye mwenyewe au?
Kajiweka na weka kwamba mimi top kuliko wote, kwamba mimi ndio final.
Miongoni mwa trending story ni issue ya Zari the Boss Lady pamoja na Juma Lokole. Mambo yamepamba moto huko. Sasa Zari ameamua kumjibu Juma katika yale ambayo Juma alikuwa akimsemea vibaya siku ya jana katika kipindi chao cha Mashamsham. Zari ameona hapana, nikimkalia kimya huyu jamaa atazidi kunichafua. Zari amemjibu kupitia comments kwamba Juma amekuwa akinaniliu makalio ya bosi na ndio sababu ambayo inampelekea anakuwa anaropoka sana. Na Zari akaenda mbali akasema kwamba siku zote njaa huwa mbaya. Yaani mtu akiwa na njaa unajikuta anafanya hata mambo ambayo hayamstahili kufanya. Hii ni baada ya Juma Lokole kuweza kumzungumzia vibaya Zari. Juma katika kile kipindi chao cha Mashamshamu walikuwa wakizungumzia kapo ya Tanasha na Diamond Platnumz, namna ambavyo wamekuwa wakitoka wote baada ya Tanasha kutua Tanzania. Sasa anaweka ulinganyo kwamba Tanasha ameleta mtoto na Zari alileta watoto, lakini hatukuona Simba alikuwa akiongozana kimahaba na Zari kipindi kile mwezi wa 11 amekuja, lakini Tanasha wanaongozana kimahaba. Si kwamba Zari hawakuongozana na Simba, walienda hadi uwanja wa Taifa, lakini hawakuwa kimahaba kiasi kile. Ila kwa upande wa Tanasha unaona mpaka Simba amemposti Tanasha wakiwa wamepiga picha pamoja, amecheza naye jukwaani, amemkatikia, wamejishaua katika ile video ambayo aliiposti Aristote. Umeona? Sasa kwa nini kwa Zari haikuwa vile alafu kwa Tanasha imekuwa hivi? Ni dhahiri moja kwa moja wamerudiana au kuna sababu gani ambayo inaendelea? Ndipo ambapo Juma akaweza kumzungumzia Zari katika kitendo ambacho wengi akijawapendeza na hata Zari akijampendeza. Juma anasema kwamba Zari amenenepa sana, amekuwa kama Ashaboko. Kwa hiyo kile kitendo kilikuwa kinamnyima appetite Simba. Hapo ndipo ambapo ukajiulize hii appetite ya Juma inatokea wapi? Anasema unajua mtu ambaye alikuwa umeshamzoea kuwa kama kipotable. Kipotable ni mtu fulani mwenye kamwili kembamba kembamba kadogo kadogo, unaona. Kwa hiyo kipindi kile Zari kabla hawajaachana na Simba alikuwa na kale kamwili. Sasa anakuja Tanzania akiwa na mwili kama shangazi, kwa mujibu wa Juma Lokole anavyosema. Yaani ametunatuna, amevimba vimba, kono kono, amenenepa hovyo. Kwa ile kitu ikamnyima appetite Simba ya kujishaua na Zari au kuongozana naye sehemu zile za kimahaba mahaba. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo Juma aliizungumza. Lakini hakuishia pale, akasema Zari ana wivu. Kwa nini kamunfollow Mama Dangote baada ya kumuona Tanasha katua Bongo? Kamunfollow Mama Dangote, kamunfollow Esma, sijui familia nzima. Hiyo ni nini? Hataki kuona wakimposti Tanasha na mtoto wake. Na wakati Zari alisema kwamba yeye na Simba yani hawana mapenzi, ni co-parenting, wanalea tu watoto. Sasa kama wanalea watoto, kwa nini anakuwa na wivu? Kwa hiyo Juma akaamua kumchana Zari kabisa kwenye interview. Na hata walivyokuwa wakizungumza pale redioni, kina Dida wakaanza kushadadia, bwana, si alikuja tumemuona, alikuja bwana tumemuona kweli amenenepa, lakini sio kama Ashaboko. Najua watu wengi mtakuwa mnamfahamu Ashaboko Ni mwigizaji wa filamu hapa nchini Tanzania. Ana mwili kaa Jumba, ana mwili mkubwa kweli. Kwa hiyo Juma ile kitu kumfananisha Zari na Asha Boko, hata Dida akamwambia ni kweli amenenepa, lakini sio kama vile Asha Boko. Hamna bwana Dida, Zari amenenepa vibaya, kono kono sijui nini. Juma akamchamba Zari, ni kama vile kumchamba kule. Alafu akasema kwamba Zari ana wivu, kwa nini amemunfollow Diamond, ameunfollow familia sasa hivi. Sababu kubwa ambayo imefanya Zari amefanya vile ni kwa sababu hataki kuona wakimposti Tanasha na mtoto wake, na ndo wako trending sasa hivi. Tanasha na Naseeb Junior ndio wanapostiwa, si ndo wako pale nyumbani kwa familia. Kwa kile kitendo Zari kinamkera. Sasa Zari, kuna baadhi ya mashabiki ambao walienda kucomment katika posti zake kumwambia kwamba kuna kitu fulani kinaendelea. Kuna mtu mmoja alimwambia kwamba bosi amerudi, yule mwanamke wa Kenya. Zari akajibu kwamba ni kama vile atishiki kwa sababu tayari alikusha kumblock Diamond Platnumz miaka 3 iliyopita. Umeona? Sio kwamba eti vile vitu vitamsumbua, hapana. Alikwisha mblock Diamond miaka 3 iliyopita. Lakini pia kuna shabiki mwingine ambaye yeye alienda kumwambia kwamba Juma anakuchokoza Mama T, next time ukija usiwe una ukaribu naye. Akasema kwamba leave that house girl alone, njaa mbaya sana, kwamba eti Juma ni mfanyakazi wa kike wa ndani, house girl. Umeona? Akamwambia achana tu na huyo house girl, njaa ni mbaya mno, ana njaa. Kweli Zari kiboko. Zari jamani, aisee, msiwe mnamchokoza. Zari ana matusi, akiamua kukutukana angalii tusi. Sasa sikia hapo amesema kwamba Juma ni na nini house girl. Si bora hata angesema house boy. Kwa hiyo Juma ni mwanamke. Katika hii comment ambayo amecomment Zari ni kama anamaanisha Juma ni mwanamke, si ndio? Juma anamsifia Tanasha sasa hivi na Diamond kwa sababu ni njaa. Diamond ni bosi wake na siku zote bosi akosei, lazima bosi apambwe, asifiwe kwa maneno mazuri ili ugali wako uendelee kupatikana. Ndicho ambacho anamaanisha Zari. Hakuishia pale. Kuna shabiki mwingine alimwambia kwamba yani siku zote wewe uko sawa kabisa, kweli njaa ni mbaya sana na ikizidi unaropoka sana, asante Mama T. Zari akajibu kwamba asipolamba makalio ya bosi atakula wapi? Njaa ni mbaya sana. Kwa hiyo Zari anamaanisha Juma ana naniliu, yani Juma ni mtu fulani ambaye anajipendekeza kwa Simba ili asikose pakula. Ndicho ambacho akasema kwamba asipolamba makalio ya bosi atakula wapi? Njaa ni mbaya sana. Na kama unakumbuka siku Zari ambayo mtoto wake alijitangaza kuwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kesho yake Zari alikuja kwenda Insta Live akakanusha taarifa za mtoto wake kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, lakini pia alitutukana Watanzania, alitusema sana Watanzania, oh, tuna cheap bando, hatulipi bando kwenye ile taxi, ndio maana tunakuwa tunajishaua sana, watu wako tupo kwenye vyumba vyetu na makokrochi sijui nini, yani sisi hatufai. Kiukweli alitutukana sana Watanzania na watu walikerekwa na kile kitendo cha Zari kututukana, wakamjibu kama kina Aika Ruben wakamjibu, watu wakawa wanamwataka kwenye mitandao, kwenda una nini kama mtoto wako amekuwa ameharibika yeye, usitutukane Watanzania. Na hii ni baada ya Zari huko nyuma aliwahi kututukana kwanza, akasema watoto wetu wa Kitanzania hawajielewi, sijui kama vile vitoto vyetu ni kama vile havina afya, havina akili. Kwa hiyo kile kitendo cha mtoto wake kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kujitangaza vile, watu walimwattack sana, na hata Juma Lokole alikuwa akiposti zile video. Kwa hiyo Zari akasema hata Juma pia akamtolea mfano Juma, akasema Juma utanisamea, lakini nikwambie tu ukweli, mimi umenisema sana, lakini mimi sijali. Nilivyokuja ningetaka hata ufukuzwe kazi, ungefukuzwa kazi. Kwani ningemwambia bosi sikutaki hapo ofisini Wasafi, si ungeondoka? Kwa kile kitendo Juma akasema wewe ni nani Zari wa kunifukuzisha kazi, wewe ni nani? Kwa hiyo kama vile wanajibizana, tukajua kwamba yatakuwa yameishia pale nini, lakini sasa Juma amekuja kumsema vibaya Zari. Hii mara hii watu wanasema ni kama vile Juma amekosea, kwa sababu Juma sauti yake imepatikana kabisa, kama ulivyosikiliza hapo kipande kidogo hapo mwanzoni. Interview kubwa ukiitaka unaweza kwenda kuisikiliza Wasafi kwao. Juma alizungumza kabisa akasema kwamba Zari amekuwa kama Asha Boko, yani amenenepa sana, isingewezekana kwa Simba kuongozana na Zari, amekuwa mtu fulani ambaye amevimba vimba tu. Halafu kitu kingine, Zari ana wivu, ameunfollow familia nzima. Sasa kama ameunfollow familia nzima wa nini? Na ni wivu kwa sababu tayari alishasema amemwacha Simba, kwa nini anaenda kuunfollow familia nzima? Kwa kile kitendo Zari hajakipenda, anasema kwamba Juma ni house girl na kazi yake ni kumsifia tu bosi ili aweze kupata ugali. Zari anasema njaa ni mbaya sana jamani, pambaneni mpate pesa, njaa mbaya sana kwa mujibu wa Zari. Anasema yani mtu ukiwa una njaa utamsifia, kwa sababu hata huyu Tanasha ambaye Juma anamsifia sasa hivi alikuwa akimsema vibaya kama mnakumbuka, na ilifikia wakati mpaka ukajibizana kama ambavyo wanajibizana sasa hivi na Zari. Juma TANASHA hajui lolote, ndani ni horogojo, sijui ananengeneka tu kwenye nyimbo, amekalia uzungu, lakini akipelekwa ndani hajui kunyumbulika. Juma alizungumza vitu vingi sana ambavyo vingine kiukweli inakuwa sio poa kumsemea mtu ambaye hujaweza kukaa naye ndani hata mkawa wote mko faragha, unamsemeaje tabia chafu? Na wengine wameenda mbali wakasema Diamond Platnumz atakuwa anakosea. Kuacha watu kama kina Juma unakuwa unawatukana wazazi wenzie inakuwa si kitendo kizuri, inabidi awe anaingilia kati, kwa sababu unakumbuka Juma alitakiwa kumwomba radhi TANASHA na alimwomba radhi. Sasa vipi kwa Zari? Simba amenyamaza tu au hajaiona hii? Juma anamtukana mzazi mwenzie, yule ni mama wa watoto wake. Kitendo cha Juma kuwa anamfedhehesha vile kinakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo baadhi ya watu wanasema hivyo. Sijajua kwa upande wako inakuwaje. Tunafanya jitihada za kumtafuta Juma Lokole tupige naye story zaidi tujue imekuwaje tena, mbona kama haeleweki kama ndumi la kuili hivi. Tukimpata nadhani utaona interview yetu, tutapandisha hapa kupitia YouTube channel yetu. Kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu. Mimi naitwa Fatma. Drop comment yako katika hili sakata la Juma Lokole pamoja na Zari. Je, ni sahihi kwa Juma Lokole kuweza kuzungumza maneno hayo? Na vipi kuhusiana na majibu ya Zari? Ameyatoa akiwa na hasira au alistahili na yuko sawa kujibu hivyo? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Nikutakia wakati mwema, bye bye.